Baadaye wanasema polisi hawafanyi chochote, lakini wapo viongozi wengine wanasema wao ni wananchi, kwamba wewe diwani ukisimamia, mwenyekiti wa kitongoji ukisimamia, uongozi unaofuata wewe hauwezi kuwepo. Yupo mtu mmoja anaitwa Rajabu Mwilimu, maana lazima tuweke wazi, ambaye yeye ndiye anatutishia sana, anaongoza migogoro. Na kuna mtu anaitwa Omari Shabani, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi amekusanya watu, yupo Mingoi hapa tukienda, amekusanya kundi na wanaendelea baada ya kusikia ujio wako. Lakini migogoro mingi iliyopo inasababishwa na viongozi waliopita, wanafoji saini kwa kurudisha nyuma.
Shida iliyopo, ile eneo kwa inapimwa, huyo mmiliki mwenyewe inaonekana kama ni afisa ardhi aliyeko hapa ambaye sasa hivi nadhani amestaafu. Si ndio mheshimiwa diwani? Kwa hiyo ndio inaonekana kama maafisa ardhi wanaingilia ardhi yao, lakini wanaacha ile barabara ya asili. Sasa wamezua barabara mpya ambayo inaleta kama vile migogoro, lakini kwa sababu mamlaka ni ya kwetu, tutawaita. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitaita timu yote katika yale ambayo umetuagiza, tuanze nayo kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Haya ambayo tunayo leo katika wilaya yetu ya Bagamoyo, mengine yametokana na watendaji, yawezekana hawapo, lakini ni zao la viongozi wa kisiasa na watendaji kama ambao tumo humu ndani, ndio tumeifikisha Bagamoyo hapa ilipo leo. Sasa tunashindwa kufanya maendelezo ya kukuza mji wetu kwa haraka, tunashindwa kufanya uwekezaji vizuri kwa sababu ya migogoro ya ardhi, lakini mingi imetokana na sisi wenyewe. Lakini swala kubwa zaidi kama maeneo mengine ya mkoa wa Pwani ni wananchi kutofuata sheria na viongozi wetu waliopewa dhamana kutofuata misingi ya utawala bora, kwa sababu kama tukifuata sheria tunasema hakuna aliye juu ya sheria, na lazima tufuate misingi ya utawala bora, hatutamuonea mtu wala kumpendelea mtu.
Umiliki wa Bagamoyo una dhuluma na haufuati sheria. Wako watu wamenunua viwanja hata vya halmashauri leo zaidi ya 1000, lakini hamjawapa ardhi yao. Lakini wako watu wanamiliki huko Mapinga na sehemu nyingine, wanakuja watu na mapanga kutoka Dar es Salaam wanawanyang'anya, wanavunja na nyumba za watu. Lakini hapa kuna madiwani, kuna serikali, kuna kamati za ulinzi na usalama. Kazi haifanyiki. Matokeo yake Bagamoyo na Kibaha ndani ya mkoa huu ndio umekuwa watovu kabisa wa unyang'anyi na ubadhirifu wa ardhi. Kwa leo niko hapa nataka kusikia kutoka kwenu. Yamewashinda? Mmenyanyua mikono? Maana sheria imewapa nyie wilaya kuwa ndio wasimamizi wa ardhi, ndio wapangaji wa ardhi. Huwezi kuipanga bila kusimamia, na huwezi kusema wamizi wamekushinda. Kwani serikali si iko? Mahakama si zipo? Mapolisi si wapo? Kwa nini bado watu wanaonewa ardhi yao hapa? Wananyanyaswa sana Bagamoyo. Halafu wanaoshiriki utapeli hapa Pwani ni viongozi. Viongozi wa mitaa wanafanya utapeli, viongozi hata wa Chama cha Mapinduzi nimekuta kule viongozi wa mashina wanasaini nyaraka za mauziano ardhi. Kiongozi wa shina la CCM anahusikaje katika signature ya kuhamisha miliki? Nimekuta Kibaha kule. Shamba la serikali, mjumbe wa nyumba kumi anaidhinisha hati hii, ardhi hii apewe mtu fulani. Safari hii nitawafunga wote, watu wote wanaojishirikisha na uwizi na ulanguzi wa ardhi. Sitajali ni kiongozi wa serikali, kiongozi wa chama, atakamatwa na atafunguliwa mashtaka.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.